Yes, watumishi wa Mungu, karibuni sana. Kwa jina naitwa Mtumishi Dismas Manga. Yes, ni mhudumu wa neno la Mungu na kwa sasa napenda sana kuwakaribisha kwenye series yetu ambayo itakuwa inaitwa Thanksgiving and Praise, the mystery behind Thanksgiving and Praise, fumbo liloko nyuma ya kusifu na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tutafanya series hizi, tutatoa parts tano ambayo itakuwa kila moja itakuwa so profound, itakuwa so brief, ambayo itasaidia waamini kuwa equip kwenye mafundisho ya kimungu on how to give quality praise and quality thanksgiving. Na tunajua kabisa kwamba thanksgiving is far more potent than prayer. Tunafahamu kwamba you can pray amiss but you cannot give thanksgiving amiss because the conditionalities behind prayer and thanksgiving. For prayer tukisoma kwa kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia ile verse 1 mpaka verse 4, anakuambia kwa nini watu hawapati vitu? Kwa sababu hawaombi. Na kwa nini hata wakiomba bado hawapati? Kwa sababu wanaomba kwa tamaa. Lakini so ile kuomba kwa tamaa ndo they pray amiss. Lakini swala la thanksgiving, ukisoma kitabu hicho hicho cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 nakwambia hivi: je, kuna yeyote katikati yenu hawezi? Na aombe, na ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Kwa hiyo swala la kuimba au swala la kumsifu Mungu au swala la kumshukuru Mungu ninahitaji tu moyo uliochangamka. Kwa hiyo tuta go deeper on different mysteries zilizoandikwa kwenye Biblia on how to give quality thanksgiving. Nataka watumishi wa Mungu tutakapokuwa tunafanya vitu kwa namna ya kimungu tufanye it with understanding ili tuweze kupata matokeo sahihi, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So sisi hapa hatutakuwa pamoja na hao wanaoangamia. Why? Kwa sababu kitabu cha Zaburi nasema hivi, ulituma neno lake nalo huwaokoa, nalo inasema ulituma neno lake nalo huwaponya, nalo huwaondoa katika maangamizo yao. So mtumishi wa Mungu, stay tuned. Tutakapoanza series zetu tutazifanyia hapa hapa na tutakuwa live on YouTube, live on Instagram, also live on Facebook. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye social media zetu, ambapo utakuwa social media yetu kuu ni Mtumishi Dismas Manga. Please subscribe utakapoingia YouTube, lakini pia usiache kutufuatilia, usiache kulike, usiache kushare na wengine ili waweze kupata haya mafundisho. Biblia inasema hivi, yani kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya hakiki yasiyogoshiwa. Petro wa kwanza 2:2, litamanini neno la Mungu lisilotiwa udambu udambu. So as for us we are committed kwamba tutaleta neno la Mungu mbele yenu ambalo likiwa halina udambu udambu, likiwa halijagoshiwa kwa chochote kile, the quality word, the quality revelation from the Holy Spirit kupitia neno lake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninapenda kuwatia moyo, kila kitu unatakiwa ukifanye ili uweze kumaximize your productivity, ili uweze kumaximize your uweze kumaximize, what can I say, ni impact au uweze kumaximize your fruits from the Holy Spirit au your fruits from the word of God, lazima uwe una understanding ya hali ya juu. Hata kuimba tu yenyewe, Biblia inasema hivi, kwa maana Bwana ni Mungu wa dunia yote, kwa hiyo imbeni kwa akili hiyo. So you must make sure kwamba kila kitu unachokifanya you do it with understanding. Na kazi yetu kubwa, mtumishi wa Mungu, tuko hapa kwa ajili ya kukuguide, kukusaidia wewe mtumishi uweze kulielewa neno la Mungu kwa mapana zaidi, kwa upana zaidi, uweze kwenda deeper, you go deep kwenye neno la Mungu because Biblia inasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini pia Yeremia 29 mstari wa 13 anasema mkinitafuta mtaniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. So swala la moyo you must involve pia understanding. Nakumbuka kwamba pia Biblia inatuambia hivi, msifuatishe namna ya dunia hii, kwamba hii dunia ina namna yake ya kufanya mambo, but as for us tumeamua ya kwamba anakuambia msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya nia zenu. Pale anavyosema nia, anamaanisha akili zenu, mgeuzwe upya akili zenu mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na mapendelevu kabisa. So karibu sana mtumishi wa Mungu, tutakapoanza series hizi tunakaribisha sana, na the first video itakuwa ni Jumatatu ya wiki ijayo. So stay tuned, from Monday next week tutakuwepo live. Tunakukaribisha sana. Kama una maswali pia tutakuwa tunaweka session kwa ajili ya maswali na majibu ya hapo kwa hapo. Tafuta maswali magumu ambayo yanakutatiza mtumishi wa Mungu, tuko hapa kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuwaelekeza waamini, kwa ajili ya kuwasaidia waamini waweze kuwa na broad knowledge on the word of God, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akakuuliza kwa nini wewe ni Mkristo? Utasema au ukiulizwa kwa nini wewe ni Mkatoliki au kwa nini wewe ni Mlutheri, Mtu mwingine unakuta hana majibu kabisa ya maybe ni kwa sababu tu background, amekuta wazazi wake ni Wakatoliki, amekuta wazazi wake ni Walutheri, basi anasema mimi kwa sababu tu babangu ni Mlutheri au babangu ni Mkatoliki. No, inatakiwa uwe na basis za kusimamia kiasi kwamba ukijua kabisa kwamba mimi ni Mkristo because of 1 2 3. Na utaangalia kwenye neno la Mungu watu walioko ndani ya Biblia hakuna yani sehemu tatu tu limetaja swala la Wakristo, lakini most of the time walikuwa wanaitwa wana wa Mungu. So tuna vitu vingi sana mtumishi vya kugo deeper, vya kuelezea kuhusiana na Mungu, vya kufanya uweze kuwa na understanding, uwe na basis hata za kuomba. Kwa nini hatuombi kutokana na matatizo? Tunaomba kutokana na revelation ambayo Mungu ametupatia. Kwa kila kitu ambacho utakuwa unakifanya kwenye ufalme wa Mungu, tutakusaidia kuwa na maarifa sahihi, maarifa sahihi juu ya nini ambacho unakifanya, na ukiwa unafanya ukiwa na maarifa sahihi, results are assured, results are guaranteed. Kwa nini? Kwa sababu unajua ni kama kina Shadrach, Meshach na Abednego muda ule wanapelekwa kwenye tanuru la moto, wakawa wanaambia kwamba mfalme akawa anawapaswedi kwamba nimesikia kwamba mmekataa kuabudu hii sanamu, so nitapiga tena tarumbeta nyingine nanyi muabudu. Wakamwambia mfalme, sisi hatuna haja ya kuongelea kuhusiana na jambo hili. Why? Wakamwambia kwa sababu sisi tunajua kwamba huyu si Mungu na tunajua kwamba Mungu wetu anaweza akatuokoa, na hata asipotuokoa, oh Lord, what an audacity! Na hata asipotuokoa yeye bado atabaki kuwa Mungu. The question is, je, Mungu alitokea kutokea? Kwa sababu Nebukadneza mwenyewe ndo alikiri akasema, mbona tuliwaingiza watu watatu? How comes ya kwamba sasa hivi tunaona watu wanne na yule wanne ni kama mwana wa Mungu? In your situation mwana wa Mungu ataapia, usiogope. Biblia inasema hivi, wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Danieli 11:32. Kwa hiyo stay tuned, mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha sana. Karibu sana mtumishi, we are here to save you guys. Tuko hapa lakini pia sio kwamba sisi tunajua kila kitu, but all of us tunapiga mbiu, tunapiga vita, tunapambana, tunakomaa kuifikia ile medo. Paulo alisema sio kwamba nimekwisha fika, bali umeona, yes. Kwa hiyo hata sisi bado sio kusema these people are perfect. No, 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 not at all. Lakini sisi ni wenye haki. Biblia inasema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani. Umeona, kwa hiyo imani ulionayo kwa Yesu Kristo, imani ulionayo kwa mwana wa Mungu ndio ina determine status yako ulionayo. So show imani, hakikisha kwamba imani yako iko to the highest level. Biblia inasema hivi, imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. So stay tuned, mtumishi wa Mungu, tumewaandalia hii kwa ajili yenu, lakini pia kwa ajili ya kukua kiroho. Hakikisha kwamba roho yako hailali. Watu wengi roho zao zimelala. Biblia inakwambia kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa hiyo tutadadavua mambo mengi, tutadadavua mambo mengi sana sana sana, mtumishi wa Mungu. So karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mungu awabariki sana. I salute you all. Thank you.